Ndugu yetu, katika msimu wa joto kuku ni rahisi sana kushambuliwa na magonjwa mbalimbali. Kwa sababu gani? Kinga ya mwili huwa inashuka kwa kiasi kikubwa sana, na wewe kama mfugaji lazima ufahamu katika msimu wa joto ni vitu gani ambavyo vinaweza vikasaidia kuimarisha kinga ya kuku wako na kufanya kuku wako aweze kuwa na afya njema, na hii itapelekea kuepukana au kukingwa na magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kumkumba kuku katika kipindi hiki cha joto. Kuna magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kumpata kuku katika kipindi cha joto, na hizo video tulishatoa, na ni rahisi na wewe kuweza kuzifahamu au kuyafahamu hayo magonjwa na uchukue tahadhari gani.
Iwe ni shambani, zizini, bwawani, bandani hadi sokoni, yani kote, Agalus TV tumekusogezea kiganjani kwako. Ili usipitwe na yote haya, subscribe Agalus TV now.
Moja ya njia ambayo ni rahisi sana ni njia ya kuweza kuimarisha kinga ya mwili kwa kutumia mboga mboga au majani.
Umri wa kuku wako, yani anza kuwazoesha mapema kabisa. Yani kifaranga cha wiki moja tu unaweza ukaanza kuwapa majani tofauti tofauti na wakaanza kuzoea jinsi gani ya kuweza kuyala yale majani na kuanza kuyapenda.
Majani yana vitamini kwa kiasi kikubwa sana, na hizi vitamini zinaimarisha kinga kwa kiasi kikubwa pia.
Hii itakusaidia sana.
Kwa hiyo afya ya kuku wako itakuwa nzuri sana dhidi ya magonjwa katika msimu huu wa joto, na itapelekea sasa kuku wako kwamba kuweza kuwa na afya nzuri na kuweza kupata mazao mazuri. Kwa mfano, kuweza kupata mayai kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia kuepukana na gharama zile za madawa ya kununua madawa kutokana na magonjwa. Kuku anapoumwa mara kwa mara, basi itakupelekea kama mfugaji uweze kununua dawa mbalimbali katika kumtibia kuku wako, na hivyo utatumia gharama kubwa au mtaji mkubwa katika shughuli zako hizi za ufugaji. Kwa hiyo hakikisha basi unafahamu aina mbalimbali za majani ambazo wanakula kuku. Kama hujafuatilia hizo video zetu tulizotoa, unaweza ukacomment hapo na sisi tutakutumia hiyo video moja kwa moja. Kuna hiyo video tulieleza aina majani kama zaidi ya 10 hivi kulingana na mazingira yanayokuzunguka. Uchukue majani gani au uchukue mboga mboga zipi ambazo unaweza kuwapa kuku.
Ndugu yetu, mbali na kuimarisha
Kinga katika mwili wa kuku, lakini pia mboga mboga au majani yanaweza kusaidia katika mmeng'enyo wa chakula. Yaani kuku anaweza kusaga chakula chake vizuri, na hii itapelekea hata kupata hamu ya kula, na ile spidi ya kula itakuwa nzuri sana. Kumbuka chakula ndo afya kwa wakui.
kuku
Kuku wako yani wanashambuliwa na magonjwa mara kwa mara na afya yao inakuwa sio nzuri, na unatumia gharama kubwa sana katika kulisha au kutunza kuku wako. Kumbe kwa sababu chakula chao wanachokula hakiwezi kumeng'enywa vizuri, na hii inapelekea hata hamu ya kula inaweza ikapotea.
kuna changamoto
Nyingine yoyote ile katika shughuli zako za ufugaji, unaruhusiwa kucomment hapo na sisi tutakusaidia katika kujibu hiyo changamoto yako. Lakini pia kama kuna sehemu kwenye hii video hujaweza kuielewa, basi pia unaruhusiwa kucomment hapo. Kama unataka kufahamu aina mbalimbali za majani ambazo wanakula kuku, tumia hizo video na unaweza ukazifuatilia.
kuku.
Na si lazima uwape majani hayo yote ambayo tumeweza kuyataja kwenye hiyo video. Unaweza ukatumia aina mojawapo ya majani kulingana na eneo linalokuzunguka ni yapi yanapatikana kiurahisi. Kwa hiyo fuatilia zaidi katika chaneli hii, utaweza kujifunza mengi zaidi.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika Agalus TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.